الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pepo imezungushiwa mambo yanayochukiza na moto umezungushiwa mambo yanayofurahisha, mambo ya matamanio yani. Jalia kwenye akili yako moto umezungukwa na mambo ya shahawati yanayofurahisha ambayo nafsi ya mtu inayapenda. Kile kitendo cha mtu kwenda kulifanya lile jambo linalokhalifu sheria, lakini nafsi yake ndo inapenda hivyo, maana yake ameondosha ule uzio uliokuwa umemzuia asiingie kule motoni. Kwa hivyo mambo yote anasa unayoyaona haya ambayo tumekatazwa tusiyafanye, ndiyo uzio uliozunguka moto. Ukifanya maanake umefungua pazia ili uende kule. Na pepo nayo hivyo hivyo imezungukwa na mambo yenye kuchukiza chukiza asiyopendeza. Mwenyewe ulikuwa umelala huko umetulia, mara umeamshwa unaambiwa ukaswali. Mwenyewe umezitafuta pesa zako vizuri huko, mara unaambiwa toa sadaka, saidia watu. Mwanamke naye nywele zake mwenyewe anaambiwa usitoke nje kichwa wazi. Hakuna mwanamume anayetakiwa kuona nywele zako hizo wala sura yako, isipokuwa mwanamume ambaye hawezi kukuoa, baba yako, kaka yako, nani yako, mwingine yote hatakiwi kuona. Sasa mwenyewe matamanio yake na nafsi yake inamwambia ajitoe nje kichwa wazi, mwingine abandike haswa nywele nyingine zisizokuwa zake. Na Mtume ashaharamisha, ashawalaani alwasilatu walmustawsala, mwenye kuunganisha nywele na mwenye kuunganishwa, ashawalaani. Na bado unaona jamii zilivyo, hujui Muislamu nani na asiyekuwa Muislamu nani. Wanawake huunganisha manywele, wakiambiwa msitoke nje mkijitia manukato, wanaume wakayasikia haifai, watatoka wakiwa wamejiremba na wametia manukato vizuri vile vile. Msitoke nje na mapambo mkadhihirisha, mkavaa nguo zikakamata miili yenu, watatoka hivyo. Sasa haya wanayoyafanya ambayo nafsi inapenda, na siku hizi ili mwanamke aonekane mzuri basi mpaka avae suruali au avae nguo inombana. Akiwa hajavaa hivyo haonekani mzuri, na yeye mwenyewe hajioni mzuri mpaka ajikashifu mbele za watu. Nafsi inamwambia hivyo, angalia mwenzio yule anavyotizamwa na watu huko barabarani, wewe nkutizama nani wewe? Basi maskini anajidanganya nafsi yake, mimi si mzuri, mimi sipendwi. Atapita atizamu mbele za watu, na akibaini katizamwa ndo anavyotaka hivyo, anafurahi. Basi kwa taarifa yetu, Mtume kasema kufanya hivyo, kuyaendekeza matamanio ya nafsi katika mambo ya haramu, ndiyo unafungua ile stara iliyokuwa imekuzuia wewe usiende au usione, usifike kule kwenye moto. Ukifanya tu umefungua ile stara, unadondoka kwa wepesi kabisa. Walikulli wahidin au wahidatin minhuma mil'uha, Na kila kimoja katika viwili hivi kina ujazo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kimoja katika hivi viwili hivi kina ujazo wake. Kitajaa, pepo itajaa na moto utajaa, lakini tu tofauti ya ujazo wa pepo na ujazo wa moto. Moto utajaa vipi? Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aweke unyayo wake, ndio moto utasema basi shatosheka. Vitajazwa viumbe humo, kila vikitiwa viumbe katika moto, Allah atauuliza moto, si kwamba hajui, anajua, lakini anataka lile jawabu viumbe walisikie. Halimtalati, we moto we ushajaa au bado? Moto unaulizwa ushajaa au bado? Taqul, moto utasema hal min mazid, je, kwani kuna nyongeza? Kama ipo lete tu. Na moto wenyewe sio moto huu wa duniani. Moto wa duniani kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu moja katika sehemu 77 za moto wa huku. Sehemu moja. Utizame vizuri moto wa dunia, volkano ilivyo vile ya duniani, moto ukikokwa kisawa sawa, sio moto wa kupikia maharage, moto kisawa sawa wa kuyeyushia vyuma. Utizame vizuri ule moto, ule ni sehemu moja wapo. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii kulikuwa kuna haja gani ya kuweko moto mkali kiasi kama hicho wakati huu tu? Huu tu unatosha kumtisha mtu na kumtia mtu adabu, huu moto tulio nao. Kaambia hapana, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozikusanya hasira zake kwa waovu watakaokuwa wanamkasirisha. Kusanyia hasira hiyo. Hivyo hivyo upande wa pili kuna neema kubwa. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi siku hiyo watakuwa katika shughuli kubwa wakifurahia, kama unavyoona vile labda siku ya harusi au sijui siku ya shughuli kubwa, alafu ikisha kuianza ile furaha haikatiki tena milele, ni furaha kubwa isiyokuwa na mfano. Atake nini mtu katika janna Allah simpe nini? Atake alichokuwa kikitamani duniani wakati mwingine hakipati kwa sababu ya ule uhaba na uduni wa riziki yake aliyokuwa nayo duniani. Wallahi, kuna baadhi yetu wanatamani kukaa katika pahala chini kuna feni tu kama ile, ndani ya nyumba yake hakuna, anatamani. Mwingine anatamani ndani ya nyumba yake kuwe kuna air condition, AC ile inampiga, hakuna. Anatamani ndani ya nyumba yake kuwe kuna tiles, kuwe kuna mambo kadhaa kadhaa. Anabadilisha vyakula, leo kala nyama ya ng'ombe, kesho ya mbuzi, kesho samaki, kesho pweza, kesho hichi. Anatamani, lakini hana uwezo huo. Atayapata wapi hayo? Akimuona mwenye nayo anamtizama, roho inamuuma wakati mwingine, kwa nini mimi sina? Anakaribia kumkufuru Allah. Wakati mwingine anaizuia nafsi yake, ya Rabbi, na mie nipe. Hivi mje kama huyu ambaye kuna baadhi ya vyakula anaishia kuviona kwenye TV tu na kuvisikia kwenye redio au kwenye WhatsApp, atumiwe hivi aone, kumbe kuna watu wanakula hivi. Ndege hajawahi kupanda toka azaliwe mpaka atakufa, na uwanja wa ndege uko hapo, anasikia tu watu wanapanda. Alimradi starehe za kila aina yeye anazisikia tu. Kikubwa kapata starehe mke, ndo starehe kubwa hiyo aliyoipata maskini ya Mungu. Ana mke na watoto na huyo mke mwenyewe aliye naye, basi nafsi yake mwenyewe inamsuta mwenyewe kabla hajaambiwa na mtu kwamba mke wako hivi hivi hivi, mke wako si mzuri, yule mwingine ndo mzuri. Mwenyewe ajiambia nafsi yake, mimi nimeoa lakini mke wangu sasa si mzuri, yule ndo mzuri yule. Lakini atampata vipi yule mzuri? Atampata vipi? Na wazuri humilikiwa, na yeye hana uwezo wa kummiliki.
Hana uwezo wa kumlisha, hana uwezo wa kumvisha. Atasema mwenzangu, bora hapa hapa madhali ikifika usiku na kwenda sheli na mwaga oili chafu na mwaga, potelea mbali, muhimu safari ifike. Anajiambia mwenyewe hivyo hivyo, potelea mbali. Mtu kama huyu na mwingine mfano wake, au hata wale wenye neema na wenye kila aina ya ladha, siku ya masiku ikifika, Allah subhanahu wa ta'ala aje awafungulie milango ya neema zake, awape, awaambie tamanini, yani mnataka nini? Allah anasema wafiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-a'yun, ndani ya pepo kuna kila kitu kinachotamaniwa na nafsi yako. Kila kitu unachokitamani kwenye nafsi yako kwenye pepo utapewa. Kila aina ya chakula, kila aina ya starehe. Si mambo ya kipumbavu. Hakuna mambo ya kipumbavu peponi. Ziko starehe ambazo mtu atastarehe kweli kweli. Hakuna upumbavu wa kucheza pool table. Pool table si starehe, ni upumbavu tu. Au sijui kucheza karata, sijui hayo mambo ya kipumbavu. Allah anasema la tasma'u fiha laghiya, peponi hakuna mambo ya kipumbavu pumbavu, mambo ya kipuzi puzi. Yani tukakae tucheze pool table halafu huku kuna wanawake 70 wanatusubiri. Ala, mambo itakuwaje starehe pool table? Huku kuna mavyakula, walahmi tairin mimma yashtahun, nyama za ndege. Hapa pana nyama ya kuku, hapa kuna nyama ya bata, hapa kuna nyama sijui ya nani nani. Kuku mwingine ana sikukuu mpaka sikukuu hapa duniani. Kuku yule akiingia hapo bucha, akiuliza, akiambiwa 270. 270, apige hesabu 1 2 3 4, sema tasubiri sikukuu mpaka aalikwe ndo aje ale kuku. Nyama basi nunua hapo 150. 150 hapa na hivi na hivi, apige hesabu 150 ya kununua nyama, hanunui mpaka aalikwe. Na hao ndio wakialikwa katika mashughuli ya watu kwenye pilau hivi, huenda na mfuko pembeni wa kuchukua nyama tu atie mfukoni hivi, kisha ende nazo nyumbani huko, akaambia watoto wake, leo mmeenda shughulini, harusini, kule ni nyama hizo. Kazichukua wapi? Kwenye mazishi huko kulikuwa kuna pilau, katoa nyama tu. Au kwenye harusi, watoto wanatamani nyama tu. Huko tunakokwenda huko, Allah ameandaa lahmi tayrin mimma yashtahun, kuna nyama za ndege ambazo watu watatamani. Kila sampuli unachokitaka wewe, chagua kula tu. Wa hurun ain, na kuna wanawake wazuri wazuri, hurun ain wamewekwa huko. Kaamthali lu'lu'il maknun, ni kama mfano wa lulu iliyohifadhiwa pahala pazuri, jicho likitazama tu linaburudika. Hamna hata mmoja ambaye hajui kuburudisha macho hapa duniani kwa kumtazama mwanamke aliyeumbika vizuri, shepu iko vizuri, rangi yake iko vizuri, nywele ziko vizuri. Kila mmoja katika duniani hapa anaburudika. Basi hawa hawakuumbwa kwa ajili hiyo ya kumstarehesha mtu katika upeo wa kustarehesha. Anaweza akawa hivyo hivyo alivyo unavyomuona juu hivyo, lakini ukifika kwenye kustarehe naye ikawa mvua hainyeshi, wewe anza kulalamika, bana hapa pahala pakavu bana. Lakini ukimtizama juu hivi ana kila sifa za kukuvutia, lakini walalamika barabara kavu, hapapitiki vizuri. Ndio mwanamke wa dunia alivyo hivyo. Au siku moja mzima, siku moja anaumwa. Ni mzuri unamtamani, lakini ndo anaumwa. Alimradi dunia ndo iko hivyo, mara mmekasirishana, mmekerana. Akhira hamna hiyo. Akhira kuna wanawake wameumbwa kwa ajili ya kukustarehesha wewe. Kila unachokitizama kimekaa pahala pake, hamna dosari. Macho yamekaa pahala pake, kifua kimekaa pahala pake. Na Allah amesifu kwenye Qur'ani makusudi ili tuingie na hamu. Inna lilmuttaqina mafaza. Allah anasema wacha Mungu wamefaulu. Hadaiq, watakaa katika mashamba mazuri mazuri, wa a'naban, na katika mizabibu.
Duniani hujawahi kumiliki hata kiwanja wewe. Huku utakuwa na mashamba makubwa makubwa. Umetoka kwenye mishamba ya michungwa, umeingia kwenye mishamba yako ya migomba, mara umeingia kwenye mananasi, mara umeingia kwenye matikiti. Mashamba makubwa makubwa, chini yana mito mizuri mizuri yanapita, harufu nzuri, upepo mzuri, unamiliki wewe. Kisha wakawaiba atraban, na watakuwa na wanawake wenye sifa ya kawaib. Kawaib ni wanawake ambao vifua vyao vimesimama hivi, kama unavyoona wale wanawake ndo msichana anaanza kukua pale, ndo kifua kinaanza kutoka, hakijapata mishindo kwanza, kikavutwa vutwa na watoto na watu wazima, kikaanguka chini, kimesimama hivi. Kule kwetu Tanzania wanamsemo, wanasema saa 6:30 jua kali pale mchana, hivi kimesimama. Sio saa 12 tena watu wanasubiri kuftari, jua lishaanza kuzama. Mchana hivi. Wewe kwa nini Mwenyezi Mungu azungumze hivi? Kwa sababu anajua kila mwanamume anapenda maumbile yale. Basi ukitizama kifua, ukitizama mikono, ukitizama miguu, ukitizama sijui nini, unachokitizama kinamvutia mwanadamu. Hao wameandaliwa kwa ajili ya starehe ya mwanadamu. Sasa utashangaa mwanadamu hapa duniani anazembea, anaenda mbio kuitafuta hii dunia. Ni akhi, akirudi kachoka, analala usiku, hasimami kuswali hata rakaa mbili, hana khairi za kufunga funga za sunna, hatumii muda mwingi kufanya adhkar. Na ashaambiwa ukisema tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir, ashaoteshewa mti mmoja peponi huko. Basi still atatumia muda wake ovyo, atakwenda hivi. Huko kuna mambo makubwa aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanamsubiri nani hayo? Yanamsubiri mimi, yanakusubiri na wewe. Yataka bidii ndogo uifanye katika umri huu ulionao. Ukifumba tu jicho ndiyo yatakuhakikia haya yanayosemwa hivi sasa. Da, utatamani yani ningefanya bidii kubwa nikaongeza, lakini wapi, hairudi tena. Na pepo ziko kwa matabaka. Kuna pepo za aina za daraja dogo, kisha linafuatia, kisha linafuatia. Pepo ni milango saba, milango nane, moto ni milango saba. Sasa hiyo milango nane hiyo iko tofauti tofauti kwa matabaka. Wengine watakuwa pepo za juu, wengine watakuwa pepo za chini. Na usifikirie kwamba huko tunakwenda kwa makabila, hatuendi kwa makabila. Inna akramakum indallahi atqakum, yule mcha Mungu zaidi kuliko sisi ndiye atakayepata nafasi ya juu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haijalishi umetoka katika kabila gani, familia ya kimaskini, familia ya kitajiri, vile utakavyokuwa na unyenyekevu wa moyo, huna kibri, unaishi na watu kwa unyenyekevu, huna uvivu katika masala ya ibadat, uko mbele. Hivyo ndivyo ambavyo utapata sehemu kubwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile utakavyokuwa unajiweka mbali na yale maasi ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.